Kagere kidogo kama kulionekana kuwa na hatari zaidi tofauti na jinsi ilivyokuwa kwenye first half, lakini bado midfield ya Simba imecheza vizuri, midfield ya Coast imecheza vizuri. Goalkeeper wa Coastal Union ameonekana kuwa na mawasiliano ya kawaida mazuri yenye utulivu sana na beki line yake ya Coastal wakiongozwa na Bakari Nyeto. Ni beki mzuri, beki ambaye anaonekana kuwa na utulivu wa kutosha, lakini kubwa ambalo nimeona kwa Coastal Union wamejengwa kisaikolojia, hawakuonekana kuhofia Simba kuwa kwenye ubingwa au kuihofia Simba kwa ukubwa wake. Wamecheza wakiwa nyumbani, wamecheza kama timu ambayo ina deserve kuwa kwenye ligi kuu ya Tanzania. Kwa ujumla mechi ilikuwa ni nzuri, kasi ilikuwa ni ya kutosha mwanzo hadi mwisho. Pambano zuri ambalo limeonyesha ligi kuu thamani yake, licha ya kwamba kumekuwa na dosari ndogo ndogo za hapa na pale, na hasa kadi ambazo hazikuwa ni za lazima mno, lakini mwamuzi ametimiza majukumu yake kwa kulinda sheria 17 na hasa swala zima la nidhamu, sheria nambari 12, fouls and misconduct. Kwako Oscar Urasa.
Asante sana Mwalimu Kashasha. Nizungumze walau na shabiki mmoja hapa kwa haraka haraka kabla hatujafunga matangazo haya. Bwana, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Bwana Juma Hamis Juma, natokea Makorora, ni mshabiki na kindakindaki wa Simba Sports Club.
Umeonaje mchezo wa leo, Coast akifanikiwa kupambana kiume nyumbani?
Mchezo kusema kweli mimi nimeupenda kwa sababu tunapoiona Coast ndio mafanikio ya Simba, tunaziona Yanga, tunaziona klabu zingine, lakini Coast inaposhuka na maana tayari vilabu vingine vinakuwa vinashuka. Isipokuwa tu leo nimekuja ninataka kutoa salamu kwa wapenzi wa Yanga, kuambia walimtukana mamba kabla hajavuka mto. Sasa zile goli 4-1 zile ni salamu, isipokuwa sasa kilichopo bado nimegundua kwa upande wa Simba pana mapungufu. Tuomba mdhamini, ikiwezekana tuletee wachezaji wa kimataifa sababu tuwashiriki mashindano ya kimataifa, na vile vile soka ni biashara. Tunaona Manchester, tunaona Barcelona. Kwa hiyo kilichotakiwa sasa hivi kufanya Simba iwekeze kwa mfumo wa biashara ili klabu iendeshwe kwa biashara, na pia klabu yetu ina wanachama wengi ndani ya Tanzania, Afrika na Ulaya. Kwa hiyo wanachama peke yake ni mtaji, na tunaweza tukatumia wanachama kwa ajili ya kuletea klabu yetu ya Simba mafanikio. Kwa hiyo mimi niseme tu wanachama tushirikianeni, tuwe kitu kimoja ili klabu ya Simba iweze kuleta mafanikio ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Ni hayo sana.
Asante sana.
Nashukuru mheshimiwa.
Wa mwisho kwa sekunde 30, unaitwa nani?
Naitwa Shabani Hamisi.
Unaonaje kabumbu hasa Coast akipambana kiume nyumbani?
Yaani Coast ukiangalia kwanza mpira uliocheza leo, yaani wewe jua kwamba anacheza na Simba. Coast imecheza free game. Unaona vijana wanavyopiga kazi hapo katikati. Huwezi jua kwamba kuna Mzamiru au Mkude. Vijana wako ni wadogo, ukiangalia hata umri. Angalia umri wa Mzamiru, angalia umri wa Bushia anavyofanya kazi. Kwa hiyo ukiangalia mpira sasa hivi kwanza unataka vijana, unataka wazee bwana. Mpira ndio mpira unavyotaka sasa hivi. Ukiangalia hata Ulaya kwa watu mpira ni nini? Ni vijana.
Msimu ujao tutategemea makubwa kutoka kwa Coast.
Yaani sio nafasi ya 4 hapo ndani, sisi tupo Coastal Union.
Asante sana msikilizaji wa TBC Taifa. Dakika 90 zimekamilika uwanja wa CCM Mkwakwani, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya wenyeji Coastal Union wagosi wa Kaya dhidi ya mabingwa Simba Sports Club. Na sisi hatuna la ziada. Mafundi mitambo wangu hapa walikuwa ni Lucas Kopo pamoja na Aston Mrope. Mchambuzi wangu alikuwa Theogenes Alex Kashasha, mwite Mwalimu Kashasha. Mimi ni Oscar Urasa. Dakika 90 uwanja wa CCM Mkwakwani Tanga, Coast 0 Simba 0. Assalamu alaikum.